One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online kwenye kitu kama dizi nazidi kunguruma kutaka niti ali nyuma kamera director Saki na kumja subscribe na subscribe kwenye comment la kwanza kupata taarifa zetu za leo. Tuko na bimdada Teddy na tunakwenda kupiga naye mastori. Bwana sikiliza atakachokiongea kwa siku ya leo. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mwingine anasemaje?
Yako poa.
Sasa naona umependeza kinoma.
Asante.
Sasa labda gharama ambayo umetumia kusuka yani kichwa kizima inakuwa shilingi ngapi?
Kichwani ni 50,000, koti ni 35,000. Ndio naweza nikasema kwa sababu ndo vipya. Yeah.
Ndio hivyo kabisa. Kumbe ni hatari sana.
Ni kawaida.
Hela zipo si?
Kawaida, sio sana kitu.
Yes, afu tukiangalia kama kuna tattoo ya Jack Dozi hapo inakuwaje?
Namkubali mimi kama shabiki.
Namkubali kama shabiki.
Yeah.
Tukiangalia hapa kwetu Nyarugusu ama Tanzania nzima kuna wanawake wengi mpaka wewe uandike mpaka jina lake inakuwaje?
Nimemkubali tu, napenda uimbaji wake, napenda ukarimu wake pia na mengineyo tu.
Yes, labda ushakutana naye vipi?
Sana tena sana.
Ushakutana naye. Labda kwenye kipindi mlichokutana mlifanya mambo gani mpaka ukamkubali ukaona acha niandike jina lake?
Kipindi kile ambacho tulikutana kipindi cha nyuma, kwa sababu sasa hivi yeye hayupo Checheni na sio mkaaji wa Checheni sana kivile.
Yeah.
Kwa naweza nikasema kipindi kile alikuwa bado hajaanza nani harakati zake za kutoka sana kivile.
Yeah.
Nilikuwa tu namkubali kuimba kwake, kazi zake, na mpaka nikapenda nikachora tattoo ya Jack Dozi.
Yes, hakuna chembe chembe za mapenzi au vipi usha kumpenda au kumtamani au vipi?
Hamna.
Kabisa.
Ndio.
Yaani unamshabikia tu kama msanii.
Yeah.
Sina labda ngoma gani ambayo ushawahi kuipenda kutoka kwake alifanya yeye mwenyewe?
Mambo gani nishayapenda kutoka kwake afanye mwenyewe? Kama alivyo tu anavyoyafanya mwenyewe.
Yes. Na kwenye music, game ya music ushakupenda muziki gani ambayo ushawahi kufanya yeye?
Na ni Jack Dozi. Mimi naweza nikasema kazi zake zote mimi waga nazikubali. Kwa maana yaani hata atoe kazi gani mimi waga nazikubali zote.
Zote kabisa. Yes.
Okay.
Na ni ngoma gani ambayo unaijua kichwani mwako?
Si unajua leo ni siku ya vibe na vibe sana. Kwa kuna mambo mengine hata hayajakaa kichwani vizuri. Ila ngoma ni nyingi tu za kwake mimi nazikubali. Labda siku nyingine ndio utaniulizia nikiwa nyumbani. Ila hapa si unaona nipo maeneo ya mpirani.
Yes.
Tupo uwanjani leo.
Na kipi kinachokupa vibe sasa hivi mpaka unasema una vibe kali?
Timu yetu inacheza leo na tumefaulu goli 1.
Yes, na unaposema kufaulu na bado mgali kwenye kipindi cha kwanza inakuwaje?
Yaani si unaona Waswahili wanasema hivi, fimbo ya kwanza ndo inafanyaje?
Yeah.
Inaua nyoka. Kwa hata wakigomboa fresh, ila si ndo tumeanza.
Yes, au sio? Ndio umeanza.
Ndio.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, bado tuko pale pale tunaendelea kupiga mastori na bimdada. Labda tungetamani kujua kwenye maisha yako, labda ushawahi kuolewa ama upo kwenye ndoa?
Mimi nishawahi kuolewa.
Yes, lakini kwa sasa vipi?
Nishawahi kuolewa lakini mume wangu yuko Marekani, mimi nipo nyumbani sasa hivi.
Yupo Marekani, wewe uko hapa Checheni.
Ndio.
Au sio? Labda ikatokea akakuona na hiyo tattoo inakaaje?
Kawaida mume wangu waga ni mwelewa sana.
Nimuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio inakaa hivyo, utamuelesha mwingine anakaa.
Ndio.
Yes, labda hiyo tattoo ulichora mwaka gani au mwezi wangapi?
Sasa hivi ni kama miezi 5 hivi.
Miezi 5. Upo nayo tu.
Ndio.
Sio, ni hatari sana.
Ndio, na naongea naye kila kitu ya.
Yes, kumbe ni vizuri.
Asante.
Labda tungetamani kujua labda una mtoto au vipi?
Mimi na watoto, sio mtoto.
Una watoto. Labda watoto wangapi?
Mimi na watoto 7.
Watoto 7.
Yes.
Mbona umri wako na watoto yani kama hajakaa hivi ni style gani?
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Labda mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza ni miaka 10.
Yeah. Na miaka 10. Sio unatisha sana. Hapo wa kwanza miaka 10, pili yani tunakadira kwenye miaka mingapi?
Ndio hivyo.
Kumbe ni hatari sana.
Yeah?
Ni hatari sana.
Kawaida.
Labda una neno gani la kumwambia Jack Dozi kwa ambapo alipo?
Namkubali sana, napenda kazi zake. Jack Dozi ni mkarimu, kwa aendelee tu na mambo yake. Kwa mimi namkubali sana, shabiki kama shabiki Jack Dozi huyo hapa.
Yes.
Ba tuseme watu hawajaona vizuri, nimechora tattoo ya Jack Dozi hapa.
Yes.
Yes.
Neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
Naweza nikamwambia nawapenda sana na wakubali, tuzidi kuombeana Mungu, uzima ndo kila kitu. Ndio hivyo.
Yes. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, ni mtangazaji wako DJ kama DJ, tulikuwa na Bimdada Teddy, tulikuwa napiga naye ma story na hapa ndo tumefika kileleni, tunakwenda kufunga kibarua kama mnafikiri. Kama hujasubscribe, fanya subscribe, ku like na comment ili kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Ila kwenye makamera director Saki, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi